Ni maadhimisho ya wiki ya huduma kwa mwanaume ndani ya kanisa la TAG hapa nchini Tanzania. Wakati makanisa mengine yakiadhimisha siku hii kwa kuliombea taifa, kanisa la TAG Mbalizi Upatanishi lililopo katika kata ya Nsalala hapa mamlaka mji mdogo wa Mbalizi wameandaa siku maalum wakisherekea wiki hiyo. Wameungana na watu wenye uhitaji maalum wakiwemo walemavu, wajane pamoja na wazee kwa kuwapa mahitaji muhimu ambayo yamekuwa changamoto kwa makundi haya ikiwemo chakula na mavazi. Kutoka hapa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi, mimi ni Enoch Fumbo na hii ni Wasafi Media.
Kwa kweli nimemshangaa Mungu kwa kile ambacho amekifanya kwa hili kanisa pamoja na baba yetu Mchungaji Mikaeli. Kweli wamefanya kitu kikubwa sana ambacho mimi kibinafsi kwa kweli nimeshangaa, tena nimemshangaa Mungu. Sababu wametoa vitu ambavyo hata hatukujua. Mimi nimekuja kama kuja, sikujua kwamba kuna nini ambacho kinaendelea mahali hapa. Kiukweli vitatusaidia kwa ukubwa sana. Kwa mfano kama mahindi, wametoa mahindi, yatatusaidia. Sababu unajua wengine hatuna uwezo wa kipato kupata mahindi, lakini kwa yale mahindi waliotoa yatatusaidia pia na vitu vingine kama mavazi. Kweli Mungu ni mwaminifu na aendelee kumtia nguvu katika yote anayoyafanya yeye pamoja na familia pamoja na kanisa kwa ujumla.
Kwa vitu ambavyo nimevipata na vitanisaidia katika maisha yangu.
Pitisha kwa moja moja. Sasa hii hapa, hii ndio nguo hii hapa.
Nimepata debe moja la mahindi, sabuni mbili, mche na nani na blanketi moja, na kuna magauni mawili ambayo ndo amempa mke wangu pale hapo mawili, pamoja na mafuta, na mtoto amempatia ndara za kuvaa pamoja na miswaki.
Hii ndio suti yake. Hii ni suti pamoja na ile gauni. Kaputula. Kaputula hii hapa. Kaputula hii hapa. Hiyo kaputula. Na hiyo nyingine kaputula hii hapa. Na mpunguzaji amekuwa mbele kwa mbele.
Naona hivyo ndo vitakavyonisaidia, pamoja na vitunguu pale nimepata vya kunisaidia ni katika maisha yangu.
Hizo kaputula tu ni hivyo.
Tumeona mlemavu kwa muda mwingi anakosa chakula, kwa sababu mlemavu hatua ya kwanza mpaka pate nguvu ya kwenda mbele, hata kutafuta mpaka awe amekula kwanza. Ndio maana tukaanza na hatua ya mlemavu kwanza apate angalau hata debe moja moja la mahindi. Tukaona kwamba mlemavu huyu muda mwingi anakosa kujistiri katika malazi. Ndio maana mlemavu huyu akapata angalau shuka au blanketi moja moja, pamoja na vitu vingine vidogo vidogo, ikiwemo sabuni, ikiwemo nguo za kuvaa, ikiwemo magauni, ikiwemo vitu ambavyo pamoja na wale watoto wao kuwapa viatu na vitu vya kujistiri katika afya, katika mwili kwanza, na vitu vingine vyakula. Tumewapatia vyakula, tumewapatia pia malazi, kwamba wanapolala angalau wajisikie vizuri kwa siku ya leo, yaani angalau tu kwa siku moja tu wajisikie kanisa limewakumbuka.
Ni jambo la msingi kuwatia moyo watu wasiojiweza. Kuna walemavu, kuna yatima, kuna wajane pamoja na wagane. Kwa hiyo tumekuwa na hali ya kuwatia moyo kwa kuwapa baadhi ya vitu, mahitaji ya muhimu, ambazo pia tumewapa debe la mahindi kila mmoja, chumvi 6, pamoja na sabuni 2 kwa kila mmoja, viatu na vinginevyo. Mungu awabariki sana.